Kwamba maana laigwana ni kulinda mila, lakini baada ya kuja kuonekana kwamba kuna madhara, ilibidi tutoe semina ndani ya jamii. Sasa mwaka jana mimi natembelea maeneo, tunakuwa watu watatu wa jamii ambayo tunatembelea maeneo. Maeneo ambayo nilikuwa natembelea ni maeneo kuanzia kanda hii ya Oloipiri, Ololosokwan na Soitisambu. Sasa elimu ambayo ilikuwa tumetoa, baada ya kutoa ile elimu, na tunafahamu kabisa jamii yetu kwamba kwenye kukeketa mtoto ni miko. Sasa unajua miko ni kitu kigumu sana, lakini baadaye tumejitahidi. Mimi nimepata maswali mengi tu kwamba wewe umetoa ndama, umetawazwa kwa ajili ya kudumisha mila, lakini baadaye wewe unakeuka haya. Sasa nilijibu kwamba sijakeuka chochote kile, lakini kutokana na utandawazi ambayo imeingia hii dunia, wewe mwenyewe huyo mtoto aliyoniambia hajatoboa masikio. Sasa kama hujatoboa masikio, ni Laigwana ndiye amekwambia usitoboe wakati ni mila yetu. Alafu kuna baadhi ya vitu vya mila ambayo tunasema kipoketa, tunasema latini, tunasema rumunglarba, wameacha yote. Sasa hayo yote si mila ambayo imeacha. Hii mimi ninazungumzia baada ya kuonekana kwamba kuna madhara. Sasa kitu ambayo ina hadhara na kuache, badala ya kuacha kitu ambayo haina hadhara, lakini bado unang'ang'ania ile ambayo ina hadhara kwa mtoto. Sasa nilichoona kwa taarifa hii niliandika mimi, niliona kabisa kwamba mwitikio huo ni mdogo, isipokuwa kuna imani ambayo nimepata kwamba inawezekana ikaachwa. Kwanza jamii wameshaogopa kukeketa hadharani, wamekuwa kama wanakeketa wanaficha. Sasa hiyo ni njia moja ambayo inatuonyesha sisi hao wanaoandaa jamii wasikekete kwamba kuna mafanikio baadaye. Ya pili, nilipokutana na wakina mama hawa mangariba, wameniambia kwamba kukeketa siku hizi ni kukata kidogo tu, sio sana, maana ilikuwa inakanguliwa vizuri, lakini wanasema siku hizi tunakata kidogo tu. Hiyo nayo iliponieleza kwamba inakatwa kidogo, nikajua kwamba kumbe tutakapoendelea kuelimisha watakuja kuacha. Alafu ya tatu ambayo nimekutana naye ambayo imenipa matumaini ambayo tunaweza tukaendelea ni kwamba sasa hivi watoto nao wameshaitikia, maana ilikuwa ni mwiko kwetu kuoa mwanamke ambaye hajatahiriwa. Lakini vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanachukua watoto kutoka Usukumani, wanachukua kutoka Kenya kwa Wajaluo ambao hawajatahiriwa. Sasa nao hapo nikaona kwamba hiyo miko inazidi kupungua. Kwa hiyo ina maana wakwetu naye ambaye hajatahiriwa basi hatakosa bwana. Hayo ndio kwenye masomo yetu au kwenye semina yetu ambayo mara kwa mara tunapangiwa kama viongozi wa mila tuende tukatoe nani ushauri kule vijijini. Niliona kwamba ushauri huu ambayo haya matatu yamenipa moyo ya kujaribu kuelimisha jamii, kwa maana wanaweza wakaacha ukeketaji. Changamoto niliyokutana, niliona kabisa kwamba kwenye mangariba, kwenye ngariba hawezi kuacha kukeketa, kwa maana ina nini? Kuna posho ambayo anapewa yule mama. Kila mtoto anapokeketwa mama anapata 10,000. Sasa akishapata 10,000, yeye akikeketa watoto 120 tayari amepata siku hiyo unga ya watoto. Nikaona kwamba ni changamoto mojawapo ambayo iko kwenye ukeketaji. Alafu ukishakeketa unapata 10,000 yako na bado Nzima ng'ombe imejaa nyama au ya kondoo, tutakuwa umepata siku yetu. Kwa hiyo nikaona kwamba ni changamoto mojawapo ambayo sio rahisi kuachwa kwa yule mtu anayetenda kwa ajili ya manufaa. Sasa basi, ushauri wangu mimi kama kiongozi wa mila au mdau stahiki wa program hii ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimesaini ili nitoe huduma kwa jamii au nitoe elimu kwa jamii, ushauri wangu ni kwamba naomba sana walimu, somo la ukeketaji iwekwe shuleni ili mtoto mwenyewe ajue madhara, maana watoto watakapokuja kujua madhara, wao ndio watakuja kuwa na nguvu ya kuacha. Akishajua tu ata na hii na hii. Kwa hiyo nilishauri hiyo na napenda nishauri hivi. Ya pili, maana najua na mwenyekiti muda. Ya pili, niliomba shirika au serikali tujaribu nasi tushawishi hawa mangariba tuanzishe na nini miradi ya kuwezesha ili angalau tukimbizane na hiyo 10,000 ya ukeketaji.